Mtaa wa Vituka umejipanga kuhakikisha kwamba katika mkesha wa mwaka mpya hakuna matukio ya uhalifu ambayo yatajitokeza na kuhatarisha usalama wa mtaa huo. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo akiwa na viongozi wa ulinzi shirikishi wamesema tayari wameweka mikakati ambayo itafanikisha kuwakamata wale wote watakaojaribu kutishia amani ya mtaa.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mtaa wa Vituka kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi na OCD wetu wa wilaya ya Temeke tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapambana na vitendo vyote vya uhalifu ili wananchi waweze kusherekea mwaka mpya kwa salama, waukaribishe mwaka wao vizuri mwaka 2022. Nitoe onyo kwa vijana wote ambao wana desturi ya kuchoma matairi, ya kupiga fataki kwenye mtaa wa Vituka. Jambo hilo hatutaki na tumejipanga kukabiliana na vitendo hivyo.
Kama kamanda wa ulinzi shirikishi mtaa Vituka, nawaeleza kwamba tutapambana na vitendo viovu vyote ambavyo watu watakuwa wamejipanga kuja kuvifanya siku ya mwaka mpya. Nia na dhamira kwamba kila mtu abaki na mali yake kwa usalama, afurahie na familia yake na jirani zake na marafiki kwa ujumla, ili kuonesha hii siku inapita salama, kwa sababu kubadilisha mwaka sio uovu. Kubadilisha mwaka ni kitu cha furaha ndani ya familia na jamii kwa ujumla.
Tuendelee na Kurasa. Katika kuhakikisha kila mwananchi anapata chanjo ya UVIKO-19 kwa hiari, mtaa wa Chakula Bora umeweka kituo katika ofisi ya serikali ya mtaa huo ambapo wananchi wataweza kupata chanjo hiyo kwa hiari. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa mtaa huo amewahimiza wananchi wake kutumia nafasi hiyo kupata chanjo ili kujikinga na ugonjwa huo ambao ni hatari kwa afya za wananchi.
Swala la chanjo kwenye mtaa wangu kama unavyoliona linaendelea sasa hivi, ni utaratibu ambao upo, watu wa chanjo wanakuja kila mtaa, na hii ni mara ya pili kuja kwenye mtaa wangu, na mwitikio ni mzuri tu kama ambavyo mnauona. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya chanjo na niwahamasishe wananchi, swala la chanjo ni muhimu. Chanjo ni kwa ajili ya maisha yako, hakuna mtu kuogopa chanjo. Chanjo haina madhara yoyote.
Mimi leo hii nimechanja kama mjumbe wa serikali ya mtaa hapa, na waombeni na nyinyi mchanje chanjo hii kama viongozi wetu wanavyotuagiza kwamba tuendelee kupata hii chanjo. Kila mmoja achanje, msiogope, haina tatizo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa kijiji cha Ugwachanya kata ya Mseke halmashauri ya wilaya ya Iringa wameiomba serikali kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS kuweka matuta katika barabara kuu za Tazan katika eneo la Ugwachanya ili kudhibiti ajali za mara kwa mara ambazo zimekuwa zikijitokeza na kusababisha watu kupoteza maisha. Wakizungumza na EATV, wakazi wa eneo la Ugwachanya wamesema kwamba barabara hiyo kwa muda mrefu imekuwa na ajali nyingi za watu kugongwa na magari na kupoteza maisha papo hapo, na hakuna jitihada zozote ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali kuzuia ajali hizo.
Nimepoteza mtoto wangu kwenye barabara hili hili. Tumeongea miaka mingi sana, tumefikisha taarifa TANROADS, tumefikisha polisi watuwekee alama za barabarani, haijawahi kuwekwa.
Nilikuwa naomba tu barabara yani iwekwe matuta, yani tuseme, yani tunaomba, maana kila tukisema yani serikali haitusikilizi. Vijana wetu, wadogo zetu, mama zetu wanazidi kugongwa kila siku. Hata wiki hii kuna mtoto tumepoteza, mwezi wa ngapi wa 8 tena mtoto tumepoteza. Yani hili hili hata juzi tena gari imechochola hapo, mtu hatumjui naye kafa. Yani tulikuwa naomba serikali iangalie hili.
Wanasema kwamba sehemu hiyo ni pana mlima, hapawezi kuwekewa matuta. Na tunachokuja kushangaa, kulikuwa na speed meter, walikuwa wameandika kibao cha 50. Sasa kile kibao hakipo. Athari zinazidi kuwa nyingi. Mara nyingine magari yanakosea, anataka kuingia nyumbani kwa watu.
Walikuja kupima maeneo haya, tuseme tuweke matuta matatu, bado hatujapewa. Na sisi tunahitaji matuta hapa hata matatu. Hii hapa tunaomba tusaidie wao. Tutatuma tu barua za maombi kwamba jamani, Mseke mbona vifo vinazidi, tunaomba mtusaidie pale tuweke matuta.